Mwezi mmoja baada ya serikali kumfungulia mashtaka naibu gavana wa kaunti ya Kilifi, Saburi alifika katika mahakama ya Mombasa kwa kikao cha kutathmini mashtaka dhidi yake. Alipofika mbele ya hakimu mkuu Edna Nyalot, wakili wake George Kithi alikiri kwamba amepokea stakabadhi za mashahidi 15 wa upande wa mashtaka. Hata hivyo, aliwasilisha ombi lingine la kutaka upande wa mashtaka umpe majina ya jopo la madaktari waliofanyia uchunguzi sampuli zinazosemekana zilitolewa kutoka kwa mshtakiwa na vilevile matokeo yanayoonyesha kwamba naibu huyo wa gavana alikuwa na virusi vya korona.
The matter is coming up in 14 days on 18th of June for purposes of the prosecution to give those 8 items that we requested, which the scientific procedures basically and the scientific analysis and the equipments, disclosure of the equipments that were used to allegedly test him.
Kulingana na Kithi, mteja wake hana hatia kwa makosa yote yaliyoshtakiwa nayo.
What we do know and why we insist on that, we know at that time there was no established testing regulation in this country, neither from World Health Organization. And at the time also, the Kenya had not acquired any equipments for testing COVID. As at that time, we acquired it much later. Most of the tests were being done in South Africa.
Baada ya kuwasilisha maombi yake, kiongozi wa mashtaka aliomba muda zaidi ili aweze kukabidhi upande wa utetezi stakabadhi hizo. Hakimu Nyalot aliupa upande wa mashtaka muda wa siku 14 kuwasilisha stakabadhi hizo.
This is a matter of public interest and we need to fast track this matter so that we conclude the matter as soon as possible.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 18 mwezi huu, wakati ambapo stakabadhi hizo zinatarajiwa kuwasilishwa. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Anne Mburu.